Alhamdulillah, amma ba'd. Leo tutaishi na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam ina mafunzo makubwa ndani yake. Mtume alayhi salatu wassalam asema, nyote nyinyi ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mutaulizwa kuhusiana na vile mnavyovichunga. Leo tutamzungumzia baba kama kiongozi, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, warajulu ra'in fi baiti ahliha au fi baiti ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Mtume alayhi salatu wassalam asema, na mwanamume ni kiongozi kwa familia yake, ataulizwa kuhusiana na familia yake. Tukiangalia, tukitizama katika mujtamaa wetu, wengi katika wanawake, wengi katika familia zinalia kwa sababu ya uongozi wa mwanamume. Mwanamume anakuwa mbali na familia yake, mwanamume anakuwa na uongozi mbaya na familia yake, mwanamume akawa hajukumiki na familia yake, bali kuna wengi katika wanawake wanatamani hata lau siku moja basi atakaa pamoja na mkewe au na mumewe, atakaa pamoja na familia yake, atakwenda kufurahi sehemu. Hakuna siku mwanamke huyu ametolewa out na mume wake. Hakuna siku mwanamke huyu amefanyiwa mazuri na mume wake. Waume hao ambao wanadai ya kwamba wana familia zao, waume hao ambao wanadai wao wako na watoto, wako na wake wazuri, lakini furaha hii hawaijengi katika majumba yao. Hawawi mababa wa kikweli katika majumba yao. Masikitiko makubwa, utamkuta mzazi wa kiume yuko maskani na wenzake, anafurahi, anafanya anayoyafanya maskani, kufurahi na wenzake, lakini anapoingia katika nyumba yake, kwa kuwa yeye ni kiongozi, basi anakuwa simba. Mtoto yule anajificha kwenye mvungu ule, mtoto yule anajiingiza huko. Hata mke anayo yanayomsonga katika moyo wake, anaogopa kuyapeleka kwa mume wake, anaogopa kuyaeleza kwa mume wake. Kwa nini? Kwa sababu baba huyu ameifahamu hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam vibaya, ya kwamba Mtume aliposema ni viongozi katika majumba, basi wakawa wanautumia uongozi kiudikteta, wakawa wanautumia uongozi ule kwa kunyanyasa familia yake. Lakini tunawaambia wazazi wa kiume, ili uwe baba mzuri, ifundishe familia yako kumjua Mola wao. Ili uwe baba mzuri, kaa na familia yako, ishi nao vizuri, kuwa na furaha na wao, tenga muda wako kwenda kutembea na wao, angalau mke yule pia awe na furaha katika nyumba ile. Ndio siku ambayo utakuwa na jambo lako, mke wako atakuwa ni yule ambaye atakayemwambia atakusikiliza na kukutii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.